Karibuni ndugu watazamaji, siku ya leo tunaendelea na vipindi vyenu na vipindi vyetu na mtiririko wa nyota zetu. Nyota zetu leo tunakita kwenye nyota ya kaa. Watu wenye nyota ya kaa siku ya leo, angalieni manufaa ya nyota yenu, nyota ya kaa, ili kusaidie kwenye mambo yako na ili uweze kufanikiwa. Tuendelee kupata elimu. Kwa hiyo wenye nyota ya kaa, hii ni nyota ya kaa ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni nyota kwa watu waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 6 hadi tarehe 22 mwezi wa 7, au wenye majina yanayoanzia na herufi D na H au na P vile vile, ndio wenye nyota hii. Ukiwa una majina hayo nilishawaambia toka, yani usione isikutishe sana, hata kama una jina tofauti na hili. Nyota zina utawala, zinapenda kuwa na tawala zaidi ya moja. Kwa hiyo utajua wewe utakuwa kwenye nyota tawala nyingine, lakini au angalia kwenye upande wa tarehe. Ukikosa kwenye jina utaenda kwenye tarehe, utapata mafafanuzi wa nyota yako. Asili ya watu wenye nyota hii ni nyota ya maji, ni nyota ya maji. Kwa hiyo na sayari yao ambayo inatawala katika siku ya nyota hii ni sayari ya mwezi. Ni sayari ya mwezi ndio inayotawala kwenye nyota hii. Siku yao nzuri ya kufanya mambo yao, ya kupanga miadi yao, ya kufanya biashara zako ili ziende, promisi zako ni siku ya Jumatatu. Ukifanya hivyo mambo yako yatafanikiwa na yatakwenda vizuri sana. Namba yenu ya bahati wenye nyota ya kaa ni namba 2 na 7. Yaani hii ni namba yako ya bahati yenye kufanikiwa katika mambo yako. Ukigawanya, ukija ukipata 7, ukipata 2, ukiingiza hata kwa wale wanaocheza kamali, itakuwa inakusaidia sana kwenye mambo yako. Malaika wanaotawala kwenye nyota hii ni Gabrieli. Gabrieli ndio malaika ambaye anaweka nuru yake na kutawala, anayeongoza katika nyota hii. Inatakiwa kwenye nyota hii muelewe nilichokuelewa. Anayetawala kwenye nyota hii ni Gabrieli. Kwa hiyo na vile vile unayotakiwa uvae vito. Watu wa namna hii vaeni vito vya madini, yani vito vya madini au fedha au dhahabu. Viwe ni vitu viwe havikukosikosi wewe, unaleta nuru kutokana na malaika anayetawala kwenye siku hii. Unatakiwa vile vile watu wa namna hii wa nyota hii ya kaa, inatakiwa muendelee kutumia rangi, au wewe uwe na rangi karibu na rangi karibu sana, yani rangi zako zisikose zisiepuke, uwe na rangi ya blue au nyeupe. Nyeupe au rangi ya udhurungi. Ni rangi ya za udhurungi ni rangi ambazo zitakusaidia sana. Na au pia hata ukiwa na rangi ya fedha, kitu ambacho vitu vya rangi ya fedha, nguo za rangi ya fedha, utapata bahati na mambo yako yatakuwa yanafunguka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatakiwa mvifuate kwa makini ili mambo yako yaende vizuri. Unatakiwa uepuke kusikitika sikitika. Mtu mwenye nyota ya kaa, usiwe mtu wa kunungunika nungunika, utakuwa unakwamisha mambo yako. Ukiwa mtu wa yani mtu mwenye gubu, unakuwa unatia nuksi mambo yako. Vile vile ubora wa watu hawa ni wanyang'anizi sana. Yaani akipambana na jambo lake anataka jambo likamilike na likamilike liwe kwa ubora zaidi. Ni ving'ang'anizi. Vile vile ni watu wanaopenda amani, ni watu wanaopenda amani, wanapenda haki, ni watu ambao sio wakorofi. Kwa hiyo ni watu wa namna hiyo, watu wenye nyota ya kaa. Alafu vile vile watu wakao ni waelewa, ni watu wa, ni waelewa, ni waelewa sana, ni waelewa sana. Ila wanaelewana sana, yani ili mambo yao yaende, wanaelewana sana na watu wenye nyota ya samaki. Yani wewe la shoga yako, rafiki yako akiwa mwenye nyota ya samaki, mtakuwa na mapenzi ya dhati, sio mapenzi ya kuhadahana. Ila nyota hii haifungamani na nyota ya punda na nyota ya mbuzi na nyota ya mizani. Kwa watu kama hawa ukiwa nayo, vitu vyako vitakuwa vinayumba yumba. Kwa hiyo jitahidi kuwa makini na vitu hivyo nilivyokueleza. Kushirikiana kikazi, shirikiana na nyota ya punda. Mnaweza ukaona huku mbona wamesema tu yeye, lakini kuna mambo ya kazi na kuna mambo ya kushirikiana kwenye kwa urafiki. Sasa kwenye kazi wewe shirikiana na nyota ya punda tu, mambo yako yatafanikiwa vizuri. Kwenye mapenzi, wenye nyota hii ya kaa, shirikiana, uwe na mpenzi, mchumba, au unataka kuoa, oa mtu mwenye nyota ya mbuzi. Mambo yako yataenda vizuri na huyo mtu atakupenda kweli kweli. Watu kama hawa vile vile wana kipaji, hawa wana kipaji, wana vipaji vyao au na vile vile ni watu wenye hisia, na ni watu wa kugundua jambo, yani watu wagunduzi.
Ukiwa anaweza kugundua jambo linalotendeka na linalotaka kutendeka baadaye. Kwa hiyo vile vile ni watu wanaweza kubashiri. Yaani ni wepesi sana wa kubashiri. Mtu kwa namna hii akibashiri jambo lake na linakwenda. Na ni wepesi wa kumuelewa mtu kwa undani. Yaani unaweza ukaongea, yeye atakachokutoa anatoa kwa point, anakuelewa kwa undani. Kwa hiyo ni mtu wa kupanga mambo yao na kufanya mambo yanakwenda vizuri. Lakini vile vile watu msiwakumbuke, wanagubu. Yaani wana nguvu sana. Alafu ni wakali, na wenye kupenda kujishughulisha, na wanajiamini sana. Ni watu wanaweza kubadilika badilika, wenye misimamo na itikadi. Wanaweza kuwa wenye wivu mkali na wenye kupenda kudhibiti wapenzi wao. Yaani anapenda kumiliki. Kama ni mwanamke mwenye nyota hii anapenda kumdhibiti mwanaume. Kama ni mwanaume mwenye nyota hii anapenda kumdhibiti mwanamke. Inatakiwa watu kama hawa unapofanya biashara au unatakiwa unapofanya biashara zako unatakiwa uwe ni mtu ambaye kuwa makini sana. Maana yake unaweza ukawa hatarini kwa sababu ni usipokuwa makini mambo yako yakaharibika. Kwa hiyo vile vile kwenye mambo yao ambao mnatakiwa mfanye, kazi zenu mnazotakiwa mfanye, mnatakiwa uwe ni mtu wa kufanya kazi za hoteli, kazi za uuguzi, kazi za udaktari, kazi za utabibu, au kazi za kwenye migahawa, au kazi za kuhudumia watoto, kazi za benki. Ni kazi zako hizo ukizifanya utapata mafanikio. Nafikiri kwenye nyota ya kaa kwa siku ya leo tuishie hapa kwa haya machache niliyowaelekeza kwa dokoa. Nafikiri endeleeni kunifuatilia. Kama kuna sehemu utakuwa hujanielewa, naomba unipigie simu namba ya 0784994048 na endelea kushare na endelea kujiunga kwenye chaneli yetu ya YouTube, ili tuendelee kuwa wafuasi wengi, uendelee kupata elimu ya kiroho, ya kimwili na vile vile ya kiakili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.